Kama nilivyotangulia kukuambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti. Nitakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti mbalimbali yaliyotufikia hapa mezani kwetu. Na anza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Liandika IGP Sirro ala kiapo, kuanza na Kibiti, ataka raia kushirikiana na polisi. Mwanza wataja uchapakazi wake. Pichani Rais John Magufuli akimvalisha cheo kipya Inspekta Jenerali wa Polisi IGP Simon Sirro kabla ya kumwapisha Ikulu jijini Dar es Salaam jana hiyo. Habari nyingine inasema ziara ya marais 10 yaleta neema nchini, mikataba 40 ya mabilioni ya fedha yasainiwa, sera ya mambo ya nje kufanyiwa tathmini. Lakini habari nyingine inaandika wabunge wavutana sakata la mchanga wa dhahabu. Uhuru linaandika wapinzani washambuliwa bungeni, ukurasa wa 4. Haya, IGP Sirro aomba ushirikiano kwa wananchi, amshukuru JPM na kuahidi kutomwangusha. Umoja wa Mataifa wampongeza JPM. Jamhuri lenyewe lina kauli mbiu yake, tunaanzia wanapoishia wengine, linaandika mapya ya mfika Muhongo. Habari nyingine inasema Kimenuka REA, ndio habari kubwa mbili katika gazeti hilo. Fikra ya kinifu Mtanzania, ajenda mbili za Sirro hizo zimeandikwa hapo. Haya, IGP Mangu ajutia mauaji yanaendelea Kibiti Rufiji. JPM aondoa wateule wa JK taasisi za ulinzi na usalama. Gwiji wa habari kuagwa leo, huyu ni mwalimu ni Chrysostom Rweyemamu maarufu kama Mwalimu. Mwili wake unatarajiwa kuagwa leo nyumbani kwake Mbweni, Dar es Salaam. Haya, mchanga wa madini wachafua hali ya hewa bungeni. Kuna nukuu hapa, wabunge muiunge mkono serikali kwa maslahi ya taifa, nchi ikishtakiwa haitashtakiwa CCM. Haya, mwelekeo na mchanga wa dhahabu, lakini linaandika mchanga kala moto. Haya, Mwigulu hatarini, CCM wamwashia indiketa ya kumtosa. Majira, mtihani mgumu kwa IGP Sirro huu hapa, ndivyo linavyoandika, limeuandika huo mtihani. Pata nakala yako ujue ni mtihani gani kwa mjibu wa gazeti hilo. Haya, Waziri Ummy asema hakuna ugonjwa wa Ebola nchini na mauaji pwani yasigeuzwe mtaji wa kisiasa, ni kauli ya Mgeja. Daily News yenyewe linaandika pwani kaeni chonjo. Hiyo ni kauli yake mkuu mpya wa jeshi la polisi Inspector General Simon Sirro mara baada ya kuapishwa na amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Magufuli Ikulu Dar es Salaam jana. Kuna habari inasema hapa, Tanzania kujipatia dola 80,000 za Marekani kwa mwaka, hiyo ni sawa na shilingi milioni 616 kutoka jengo lake la ubalozi mjini Maputo nchini Msumbiji. Lakini hayo yatawezekana iwapo jengo hilo litafanyiwa ukarabati haraka, watu waweze kupanga, lakini pia ikihudumia ofisi ya ubalozi wa Tanzania huko Pretoria nchini Afrika Kusini. Haya, kushoto pale chini wadau waelezea wasiwasi wao wa Tanzania kupoteza ajira, ikiwamo pia fursa za biashara chini ya ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Haya, michezo. Tuanza na gazeti hilo la Daily News. Simba yaibua shangwe na kusimamisha kipindi bungeni. Haya, pichani katibu mkuu wa bunge Dr. Thomas Kashililah akiwa amelibeba kombe la shirikisho katika picha pamoja na wabunge wa bunge hilo ambao ni mashabiki na wapenzi wa Simba. Timu hiyo ilipofanya ziara ya kulionyesha kombe hilo bungeni hapo, zikiwa ni siku kadhaa baada ya wapinzani wao wa jadi Yanga na wenyewe kufanya vivyo hivyo. Haya, chini pale kuna habari inasema mapato ya mechi ya Yanga na AFC yazua sintofahamu. Majira lenyewe linaandika Stars kujichimbia Misri, Mkude aachwa kikosini, TFF yatuma salamu za rambirambi Simba. Mwelekeo linaandika Azam ndio basi tena. Haya, kuna kibonzo hapa, jamaa wameongozana Hawa jamaa sasa, hii ndio inaitwa sanjari. Naam, hii ndio sanjari. Watu waandishi wa habari huwa wanachanganya sambamba na sanjari. Sambamba ni kutembea kule bega kwa bega hivi sasa. Hii ndio sanjari sasa. Haya, jamaa yuko nyuma anamuuliza mwenzake, unayaonaje haya maisha? Jamaa anamjibu, nina tatizo la kuona, ngoja nikavae miwani. Subiri, utaijua siku ya kufika. Haya. Mtanzania Kipre Tchetche ageuka gumzo Yanga Simba ni baada ya kumaliza mkataba Fanja Football Club. Haya, kibonzo kingine hapa, jamaa anapiga story. Huyu jamaa anamuuliza mwenzake, ukinunua bia tano, kumbe anamwambia na kumuuliza, ukinunua bia tano nikakuongezea tano, jumla ni ngapi? Jamaa anajibu 0. Jamaa anamwambia, anza, kwa nini 0 badala ya 10? Anamwambia kwa sababu nitazinywa zote kabla ya kujumlisha. Haya, Jamhuri linaandika tuwekeze soka la vijana. Haya, Uhuru, Simba yajibu mapigo bungeni, Malinzi amlilia Shose. Ni mshabiki yule wa Simba ambaye alifariki katika ajali ya gari mwishoni mwa wiki iliyopita. Haya, Mkude atemwa Stars, lakini pichani Francesco Totti, nani asimjua huyu kwenye medani ya soka, amestaafu akiwa na umri wake wa miaka 40, lakini gazeti linaandika nyota AC Roma Francesco Totti akiwaaga mashabiki wa timu hiyo kwa kuonyesha tuzo aliyopewa na timu yake baada ya kutangaza kustaafu soka juzi. Totti ametumikia Roma kwa miaka 25, hiyo akiwa ni royal kabisa kwa timu hiyo. Haya, Habari Leo linaandika Simba wafunika bungeni. Haya, Dewji atia neno ajali ya shabiki Simba. Pichani wabunge mashabiki wa Simba wakiwa na kombe la ubingwa wa FA nje ya ofisi za bunge baada ya msafara wa timu hiyo kufika bungeni kwa mwaliko rasmi wa wabunge hao. Simba ilitoa ubingwa huo mwishoni mwa wiki baada ya kuifunga Mbao Football Club mabao 2-1 kwenye dimba la Jamhuri Dodoma. Picha na Fadhili Hakika. Bingwa linaandika baba ampeleka Ndikumana Yanga kama kawaida. Haya mambo tunayaonaga hapa tu, kule kwingine huwezi kuyaona kabisa. Haya, kuyasikia. Haya, hii ndiyo Simba mpya. Daniel Agyei, Salum Kimenya, Saidi Ndemla, Sab yupo Mwinyi Kazimoto, Abdi Banda, Jonas Mkude, Ibrahim Ajibu, Mohamed Ibrahim Mo. Haya, burudani na mambo yetu ya soka la Tanzania hayo. Kurasa mwisho gazeti hili, Pogba aibukia Maka. Haya, hatukuelewi. Haya, mabosi Man City wamcharukia Pep Guardiola, wamtaka Joe Hart arudi. Haya, Guardiola pauni milioni 40 za kumnunua Kyle Walker bado. Mabosi hao wamemtaka kocha huyo kuhakikisha wachezaji wa Kiingereza jamani, Kyle Walker yule beki mbili wa Tottenham Hotspur jamani, ana thamani ya paundi milioni 40 kweli. Waingereza na soka lao. Haya, tuachie mambo ya Ngoswe, waachie Ngoswe wenyewe. Ronaldo bonge alifukuzwa Madrid. Haya, Totti nilikuwa naogopa kustaafu. Mwagito anasemaje? Huyu jamaa yuko gizani lakini anajisemea. Pumzika kwa amani mwalimu Chrysostom Rweyemamu. Haya, lakini anaendelea anaandika every picture should have a caption. Anaandika kwa lugha ya Kimombo, yani hana cha kumuelezea sana mwalimu Chrysostom. Na mimi pia alinifundisha pale Maarifa Media Trust pale Mamet, wakati unaanza kujifunza uandishi wa habari, na kwa kweli apumzika kwa amani mwalimu Chrysostom. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema siku ya leo. Shukran wenzangu Ezekiel Mwambopo, Godfrey Kaswala la chumba chetu cha kurusha matangazo, Rafmi Sijaona na mwenzake Juliet Gabagambi, lakini John Mbawala yeye ni dereva na yeye pia ametimiza wajibu wake kipindi hiki kufikia mtazamaji wa Channel 10, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyofuatia.